Haleluya tena, mtu wa Mungu. Leo nimekuja na mada isemayo njia mbili za kukufanya uache pombe. Njia mbili au namna mbili au mbinu mbili ambazo ukizitumia zina uwezo wa kufanya kabisa uache pombe. Kama una ndugu yako, una baba yako, una mamako, una dada yako, alafu ya mtu mumekaa vikao vya kila namna kujaribu kumsaidia aache pombe. Wewe ni dada, una kaka yako ambaye umejaribu kila namna kumshawishi aache pombe na imeshindikana. Mtumie video. Hii video ukiona imtumie, itamsaidia, kwa sababu hapo nataka nielezee tiba mbili, tiba kuu muhimu ambazo akizitumia zitamsaidia. Kwa ukiona na kama kweli unataka kakako ambaye ni mlevi, unataka ndugu yako yoyote ambaye ni mlevi, ulevi wake unaleta madhara kwenye familia, ulevi wake unaleta madhara kwa ndugu, kwa nyie kama ndugu zake, ulevi wake unasababisha mambo mabaya, na mumetumia mbinu nyingi, mbinu zote kujaribu kumshawishi aachane na ulevi huo, imeshindikana. Basi huyo mtu, hii video mtumie, umtumie kabisa, itamsaidia sana, itamsaidia sana. Kwa hiyo njia ya kwanza, maombi. Njia ya kwanza, mbinu ya kwanza, teknika ya kwanza ya kumfanya mtu aachane na ulevi kabisa ni maombi, ni maombi, ni maombi. Najua maombi ni kitu ambacho huwa warokole wengi tunakipuuzia sana, tunakiona kana tunakichukua kama kitu cha kawaida tu, kwa sababu tunaomba bado mambo haya, tunaomba, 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 lakini tunabaki kuwa wale wale, hakuna kinachobadilika. Mimi nimekuja tu kukumbusha kwamba maombi ni kitu ambacho kina nguvu nyingi. Maombi ni kitu ambacho ukikielewa vizuri, maombi ni kitu ambacho kina nguvu nyingi, ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Najua kuna tiba nyingi ambazo zinatumikaga za kuwafanya watu waache na ulevi. Mara kuna vimiti shamba, kuna majani fulani, kuna vitu vingi, kuna vidada ambavyo mnanunuaga kwamba ukienda sokoni kuna vidasu fulani ukiuza, ukinywa, ulevi utaisha. Hauishi, ndio utaongezeka. Maombi yana uwezo mkubwa wa kukausha ile kiu ya pombe. Maombi yana uwezo mkubwa wa kukausha ile shauku, yani ile namna, kwa sababu maombi, kwa sababu nani, pombe ni kama ni spirit ambayo inakuwa iko ndani ya mtu. Mlevi mwenyewe anapokuwa amelewa, sio kwamba anakuwa anataka. Ni kweli kuna wengi unaweza kuangalia hii video na unatamani kuacha pombe. Pombe yoyote ile na umalaya yote ule na dhambi zote zile zinawezekana. Lakini mimi nimejikita sana kwenye mambo ya ulevi, kwa sababu ulevi ni moja ya dhambi ambazo siku hizi zinawatesa vijana wengi. Tunapoona siku hizi vijana wanafungwa, wanabaka vitoto vidogo nini, wengine utakuta wengine ni walevi, wengine ulevi umo. Ndio maana siku hizi haipiti wiki mbili sijaona kwenye taarifa za kwenye mitandao kwamba kijana amefungwa, alimbaka mtoto mwenyewe kwa chini ya miaka 18. Baada ya wiki kadhaa tena kijana mwingine amefungwa, amembaka mtoto wa miaka 18. Wengi wa vijana hawa ni walevi. Ni walevi kabisa, ni walevi. Hivyo sasa maombi ni kitu ambacho kinapuzua sana, lakini maombi yana uwezo mzuri wa kukausha ile kiu ya pombe ndani yako. Unaweza ukaniuliza, kwani unajuaje? Unajuaje? Mimi mwenyewe nilikuwa mlevi bwana. Mimi mwenyewe nilikuwa mlevi. Ndio nimeshaacha hivi, ninapoongea hivi ni kama shuhuda nakupa. Mimi mwenyewe nilikuwa mlevi la kufa mtu, lakini ulevi wangu ulikuwa wa kiustaarabu. Ulikuwa wa kiustaarabu na hakuna aliyejua, na familia haikuwahi kujua kabisa kama mimi ni mlevi. Nilikuwa nakunywa, nakunywa, nakunywa usiku, nakunywa asubuhi, niko kanisani. Naimba sifa na maabudu, muziki, ngoma, nini, kila kitu nafanya, shughuli za kanisani zote nafanya. Na nilikuwa naamini kweli kweli. Lakini kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea kwangu, watu hawajui, ni ulevi. Hayo maisha nimeyapitia zaidi ya miaka 10 nayajua. Ingawa ulevi wangu hakukuwa ule ulevi wa kunywa sana, ulewe, utukane watu, ugombane, ufanye vitu, ufanye vituko, ubake watoto, ufanye vitu. Ulevi wangu ulikuwa wa kiustaarabu. Ni ulevi fulani ambao ulikuwa unachanganya na kaokovu kadogo tu, kaimani kadogo. Kwa unakunywa kwa kujificha, unajitokeza kwa watu uko vizuri.
Unakunywa kwa kujificha, unajitokeza kwa watu kwa vizuri. Kwa maisha nimeyaishi nayajua. Kwa naposema pombe sio kwamba nasema vitu ambavyo sijui. Najua na kizazi cha sasa, vijana wa sasa, kuna nguvu mbili ambazo zinawagonga, ambazo zinawatatiza kweli kweli. Ulevi na umalaya. Kama huyu sio malaya basi ni mlevi, kama si mlevi basi ni umalaya. Right? Lakini vitu viwili vinakuwa vinaendana, ulevi na umalaya. Kama mtu ni mlevi na umalaya, roho ya umalaya imo ndani yake. Mimi kwenye umalaya sijapita huko, sijapita, lakini kwenye ulevi nimepita. Kwa hiyo nakuelezea mambo ambayo najua na nimeyapitia, ingawa sikuyapitia sana sana, lakini nimeyapitia kweli kweli. Nimeanza kunywa pombe kidogo kidogo tangu nikiwa na miaka kuanzia 15, leo na miaka 24. Kwa hiyo nafahamu madhara ya pombe. Kwa hiyo hapa niko hapa kukuelezea msaada na pekee ambao ulinisaidia mimi, kwamba maombi ya kila siku, maombi mengi, na maombi ninayozungumzia sio haya ambayo kuomba tu dakika mbili basi Mungu, yani kuna maombi ambayo warokole tuna uvivu mwingi wa kuomba. Ataomba tu kidogo dakika mbili ngapi, alafu atamaliza atasema, lakini Mungu wewe mwenyewe unakuwa unishanisikia tu hata kabla sijaomba. Kwa hiyo akishamaliza hapo anaenda kwa shughuli zake. Nazungumzia maombi consistent prayers, maombi ya muda wote, maombi ya kila siku, kila siku, hata kama ni maombi ambayo ya kiwango cha kuanzia dakika 30 na kuendelea. Lakini kima ambacho ningekupa ni kuanzia lisali moja kwenda juu kila siku. Maombi hayo kabisa, maombi hayo ukiwa na nidhamu kweli kweli, nidhamu ya kila siku ya maombi. Na kuambia pombe ni kitu kidogo. Pombe haifui dafu mbele ya maombi. Maombi ni kwa sababu tu walokole ni tunachukua maombi kana kwamba ni kitu kidogo sana, lakini maombi yana nguvu, yana nguvu nyingi. Maombi ni kuhitaji msaada. Maombi ni kutaka Mungu akuwezeshe kwenye baadhi ya mambo ambayo huwezi kuyafanya. Maombi tunapoomba, tunaenda kanisani tunaomba, tunabaki vile vile, ni kwa sababu tunakuwa hatujui tunachokiomba. Na hata kama tunajua tunachokiomba, tunaomba, lakini baada ya kutoka pale tunaenda kuishi vitu vingine. Tunaomba hiki, tukitoka pale tunaenda kuishi maisha mengine ambayo yampendezi Mungu. Lakini maombi kazi yake ni kuomba msaada kwa Mungu. Maombi kazi yake, unapoomba msaada kwa Mungu, nisaidie, nimejaribu kila namna, nimeshindikana, jamii imekaa, wazazi wamenishauri, dada zangu nini, watoto nini, imeshindikana, Mungu nisaidie. Kweli kwa namna hiyo Mungu atakusaidia. Maombi ni kuhitaji msaada. Maombi kwenye kitabu fulani cha Zaburi, ngoja nikuthibitishie kwenye kitabu fulani cha Zaburi, Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, nitainua macho yangu nitazame mlima. Ngoja nichukue kitabu hapa nisome hapa. Usifikirie labda naongea tu story, naongea tu vitu ambavyo havimo kwenye maandiko. Kinasema hivi, ni Zaburi mstari wa 121, soma mstari wa kwanza. Panasema hivi, nitainua macho yangu nitazame milima. Nitainua. Kuinua macho ni kuomba. Huwezi kuinua macho kama uombi. Kuinua macho maanake kuna maneno unayatamka pale, ndo maombi hayo. Okay. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Kuna kuinua macho utazame milima, unatafuta msaada wangu utatoka wapi? Utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu, msaada wote ambao unaweza kumuomba Mungu ataukupa. Kwa unapopiga maombi, unapofanya maombi unapiga magoti, na wala na usipopiga tu magoti tu, maombi tu yote ile, unatamka tu maneno, ni maombi, maombi, unamwambia Mungu nisaidie, unataka msaada kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Atakusaidia kwa namna ambayo mwenyewe hutaamini kama kweli Mungu amekusaidia. Kwa hiyo maombi ni kutaka msaada, ni kuhitaji msaada kwa Mungu. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni hii hapa, mazingira. Ya kwanza ilikuwa ni maombi, ya pili ni mazingira. Walokole wengi hatuna tofauti na wapagani kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya watu ambao tunashikamana nao. Tunaomba ndio, tunaenda kanisani, tunanena kwa lugha ndio, tunaimba, tunafanya kila kitu, tunahubiri, tunahubiriwa, lakini tunapotoka pale nje tunaenda kufanya nini? Mazingira yana ushawishi mkubwa wa kumfanya mtu atende dhambi, atake asitake.
Kwa hiyo unapoamua kuokoka, unapoamua kumpa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapoamua kukiri na kusema dhambi hii nilikuwa naifanya siifanyi tena, maovu haya nilikuwa nafasi siyafanyi tena. Kwa hiyo itabidi uanze kujitenga na mazingira ambayo yana ushawishi. Kwa mfano, kama ni mlevi, umeamua kuacha pombe, basi mazingira ya walevi inabidi uanze kujitenga huko. Palipo na walevi usifike, usikanyage. Na hata ukipita tu unapita, ondoka, usikae pale, huwezi kukaa nao. Huwezi kukaa nao, usilewe, utalewa tu. Sababu vile wanavyokunywa unaangalia tu, wanajua ni mwenzao, hata kama yani watajua vile tumekuja tu kukaa nao, kushirikiana nao, watajua ni mwenzetu. Kwa mara ya kwanza utajifanya utajikarume tu. Kwa Kiswahili cha Kongo tunasema ni kujikarume, yani kujikaza, yani kujikaza kwa usinywe. Lakini siku nyingine utaenda tena utakaa nao, utajikuta tu mwisho wa siku ulishakunywa tena na utakuwa mlevi kupitiliza. Mazingira. Wengi wetu tumekuwa kwenye familia ambazo hazijaokoka. Unaweza kujikuta wewe ndo mlokole kwenye familia yenu. Kwa familia yenu karibia wote ni walevi. Wote ni wenye dhambi. Kwa hiyo unapookoka sasa, ishi nao, lakini uishi nao kwa mipaka. Uishi maisha ya mipaka. Limit life, maisha ya mipaka. Kwamba huku natakiwa niende, huku sitakiwi niende, kwa ajili ya kulinda imani yako. Usipojiwekea mipaka yako mwenyewe, dunia itakushughulikia. Dunia itakuharibu kila kitu. Imani yako itaharibika. Kuna marafiki ambao hatutakiwi kushikamana nao hata kama ni ndugu. Paulo ndo aliwahi kusema kwa kitabu fulani, akasema ikiwa ni ndugu yako, kama ni mlevi, ni mla rushwa, ni mzinzi, ni mwongo, ni mtukanaji, ni wa hivi, huyo mtu usikubali hata kula naye. Kwa sababu gani? Anajua ndugu nao wanachangiaga sana kuangusha imani ya mtu. Na ndio maana kwenye Biblia mtu ambaye alikuwa akiokoka kabisa, ameokoka, ndugu zake walikuwa wamuelewi. Sababu ulikuwa unakuta ndugu zake hawajaokoka. Na hata kama wameokoka, sio kuokoka huku tunakokutana tu kanisani, tuko wengi Jumapili, tunaimba nini, tunaimba kwaki kwaki, kimejaa watu wengi, sio kwamba watu wameokoka. Unaweza kukuta ni kwa watu 50. Ukitafuta mtu aliyeokoka humo ndani utakosa hata mmoja. Ya, unaweza kukuta ni kwaya watu 50, lakini tafuta humo aliyeokoka, mtu ambaye kabisa anaishi maisha ya wokovu, utakosa hata mmoja. Mazingira, hata kama ni ndugu yako. Mimi pombe ambazo nilikuwa nakunywa hapo awali nilisema kwamba nilikuwa ni mlevi, lakini hizo pombe nilijifunza kwa ndugu zangu, sio kwamba nilijifunza kwa watu wengine. Niliambukizwa kutoka kwenye familia zetu tunazoishi, sababu wengi wetu familia zetu hazijaokoka. Kitabu cha Mithali kuna mahali panasema hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi kataa. Wenye dhambi wakikushawishi kataa. Kwa hiyo kule unapokataa sasa hawatakuelewa. Kwa hiyo najua mtu tunapoambatana nao ni wale tunaoitaga marafiki, ma best friend, vifamilia familia vingi vihuni vihuni, havijaokoka. Ndio tuishi nao, lakini tuishi nao kwa mipaka. Kuna mahali tutashirikiana, tutafanya vitu ambavyo vinampa Mungu utukufu, vitu ambavyo havimzalishi Mungu. Lakini kuna maisha mengine ambayo hatuwezi kuendana. Na unapoanza kuwawekea mipaka ndugu zako, hapo ndo ataanza kuita majina ya kila namna. Kuna kuokoka ambako hata ndugu wasikuelewe. Kama hujapitia kiwango hicho, basi hujaokoka wewe. Mazingira na aina ya rafiki tulionao. Kuna marafiki ambao tunatakiwa tushikamane nao na marafiki ambao hatutaki kwenda nao. Kuna aina ya ndugu ambao tunatakiwa tuwe nao aina zote. Kuna aina ya ndugu ambao tunatakiwa tuwe nao wakati wote, lakini kuna ndugu wengine hata kama ni wa familia, sio wakati wote tuwe tuko pamoja. Wakinihitaji msaada wangu kwa mambo fulani, najitokeza niende kuwasaidia. Wakinihitaji kwa mambo fulani, nitaenda kuwasaidia. Lakini wakinihitaji kwenye mambo yao ambayo haimpendezi Mungu, hawanioni. Hawanioni hapo kabisa.
Jiwekee mipaka unapookoka na kumkiri Yesu na kuamua kumfuata Yesu. Jiwekee mipaka dhidi juu ya ndugu zako, juu ya vile virafiki vyako unavyovitaga best friends vile. Jiwekee mipaka, anza kuishi maisha. Rafiki ambao unatakiwa ambatane nao ni wale ambao wameokoka kweli kweli. Wao wenyewe wameokoka, sio hawa. Kwa sababu unaona, unaweza kunisikiliza, ndio hujaokoka wewe. Imani, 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 imani. Imani haiko kama hivi tunavyofikiriaga, hapana, sio hivyo. Hujaokoka bado, nisikilize. Kama kweli maisha ya dhambi ni kawaida kwako, kama ungali unaona kuzini kwako ni kawaida, kama kunywa pombe, kufanya uovu wote ni kawaida kwako, basi utake usitake, utake usitake, bado hujaokoka. Unatakiwa uokoke upya. Kwa leo ngoja niishie hapa. Kuna maandiko mengi ambayo ningekusomea, lakini kwa sababu ya muda wangu ngoja niishie hapa. Nitakuja siku nyingine na mada hii nitachambua kwa undani zaidi. Hii ni part 1, subiri part 2. Kwa hiyo nikuache, nikuage na neema ya Mungu ibaki na wewe popote pale ulipo. Amen.